For I was an hungered, and ye gave me meat.
Nilikuwa na njaa na ukanipa chakula.
I was thirsty, and ye gave me drink.
Nilikuwa na kiu, mkanipa kinywaji.
I was a stranger, and ye took me in.
Nilikuwa mgeni, mkanikaribisha.
Naked, and ye clothed me.
Nilikuwa uchi na mkanivika.
Verily I say unto you, inasmuch as ye have done it unto one of the least of these my brethren, ye have done it unto me.
Amin nawaambia, kadi mnavyowatendea mmojawapo wa hao ndugu zangu walio wadogo, mmenitendea mimi.
There are an estimated 60 million refugees in the world today, which means that one in every 102 humans has been forced to flee their homes, and half of those are children.
Inakaribiwa kuwa kunao wakimbizi milioni 60 duniani kufikia sasa. Hii ina maana kwamba mmoja kati ya watu 122 wamelazimika kutoroka majumbani kwao na nusu yao ni watoto.
It's shocking to consider the numbers involved and to reflect on what this means in each individual life.
Inashtua kuzingatia idadi hii, utafakari kuhusu namna hayo haitafakari kuhusu namna maisha ya watu mmoja kwa moja.
My current assignment is in Europe, where 1.25 million of these refugees arrived over last year from war-torn parts of the Middle East and Africa.
Kazi yangu sasa ni kule Ulaya ambako milioni na robo ya wakimbizi waliwasili kutoka Middle East na Afrika.
We see many of them coming clothes they are wearing and what they can carry in one small bag.
Tunawaona wengi wao wakija wakiwa na nguo tu walizovaa na kibagi kidogo.
A large proportion of them are well educated, but all have had to abandon homes, schools.
Wengi wao wanakuwa hawana elimu sana na wamekuwa wameacha vitu mbalimbali kama shule, nyumba na kazi.
Under the direction of the First Presidency, the Church is working with 75 organizations in 17 European countries.
Chini ya uongozi wa urais wa kwanza, kanisa linafanya kazi pamoja na mashirika 75 katika nchi 17 za Ulaya.
These organizations range from large international institutions to small community initiatives, from government agencies to faith-based and secular charities.
Mashirika haya yanajumuisha taasisi kubwa za kimataifa na miradi midogo ya kijamii, kutoka mashirika ya serikali hadi miradi ya hisani ya dini na kiulimwengu.
We're fortunate to partner with and learn from others who have worked with refugees around the world for many years.
Tuna bahati kushirikiana na kujifunza kutoka na wengine kufanya kazi na wakimbizi duniani kote kwa miaka mingi.
As members of the Church, as men, we don't have to look back far in our history to reflect on the times when we were refugees, far from homes and farms, over and over again.
Kama waumini wa kanisa, kama binadamu, hatuhitaji kutazama nyumba sana katika historia yetu kutafakari mambo ambayo yametokea wakati tulipokuwa wakimbizi.
Last weekend, I spoke at Refugee House.
Wikendi iliyopita nilizungumza na dada mkimbizi, dada Linda Burton.
Sister Linda Burton asked the church to consider what if their story were my story.
Aliwauliza wanawake kanisani kuzingatia kama hadithi hiyo ni ya kwake.
Their story is my story, not that many years ago.
Hadithi yao ni hadithi yetu. Miaka mingi iliyopita
There are highly charged arguments in governments and across society
kulikuwa na mijadala mikali serikalini katika jamii mbalimbali kuhusu kueleza sifa binafsi za mkimbizi na jambo lipi linaweza kufanya kuwasaidia.
and what should be done to assist them. These thoughts are not intended in any way to part of the heated discussion, nor to comment on anyone's immigration but rather to focus on those who have been driven from their homes and countries by wars that they had no hand in starting.
Mawazo haya kwa njia yoyote ile hayana lengo la kujihusisha na mijadala hii mikali wala kusema juu ya sera za uhamiaji, lakini badala yake kuwalenga watu ambao wamefukuzwa kutoka majumbani kwao na nchini mwao kwa sababu ya vita ambavyo hawakuvianzisha.
The Savior knows how it feels to be a refugee.
Mwokozi anajua jinsi ilivyo
He was one.
kuwa mkimbizi. Yeye alikuwa mmoja.
As a child, Jesus and his family to Egypt to escape the murderous swords of Herod.
Kama mtoto mdogo, Yesu na familia yake walikimbilia Misri, walitoroka mauaji makali ambayo angeweza kufanywa na Herodi, na katika nyakati mbalimbali aliweza kujikuta akiwa na maisha yake alikiwa hatarini,
And at various points in his ministry, he found himself threatened and his life in danger, ultimately submitting to the designs of evil men who had plotted his death.
na hatimaye alijisalimisha na aliweza kuepuka mapanga ya kifo cha watu wachache.
Perhaps then, it's all the more remarkable to us that he repeatedly taught us to love one another, to love as he loves, to love our neighbor as ourselves.
Aliweza kutufundisha jinsi ya kupendana sisi kwa sisi, kuwapenda majirani zetu kama sisi tunavyojipenda wenyewe.
Pure religion and undefiled before God and the Father
Kweli dini iliyo safi na isiyo na taka mbele za Mungu Baba ni kwenda kuwatazama yatima na wajane katika dhiki zao, na kuangalia maskini na wenye shida na kuwapatia msaada ili kwamba wasiteseke.
the fatherless and widows in their affliction, and to look and the needy and minister to their relief that they shall not suffer. It's been inspiring to witness what church members from around the world have generously donated to help these individuals and families who have lost so much.
Imetia msukumo kushuhudia vile ambavyo waumini wa kanisa ulimwenguni kote wametoa kwa ukarimu ili kuwasaidia watu binafsi na familia yao ambao wamepoteza mengi.
Across Europe specifically, I've seen members of the church who have experienced a joyful awakening and a richness of the soul as they have responded to that deep innate desire to reach out and serve those in such extreme ground.
Kote kule Ulaya hasa nimeona waumini wengi wa kanisa ambao wamehisi msimamo wao kwa kufurahia jinsi walivyoshiriki katika swala hili ili kuweza kuwafikia na kuwahudumia wale ambao wako kwenye mahitaji.
The church has provided shelter and medical care.
Kanisa limetoa makazi na huduma ya kiafya.
Stakes and missions have assembled many thousands of kits.
Vigingi na misheni vimekusanya
Other stakes have provided food, water, clothing, waterproof coats, bicycles, books, backpacks, reading glasses, and much more.
maelfu ya vifaa vya usafiri. Vingine vimetoa chakula, maji, mavazi, baiskeli, vitabu, mifuko ya mabegani na vinginevyo zaidi.
Individuals from Scotland to Sicily have stepped in to every conceivable role.
Watu binafsi kutoka Scotland na Sicily wametoa huduma ya kila aina inayoweza kufikirika.
Doctors and nurses have volunteered their services at the point where refugees arrive soaked
Madaktari na wauguzi wamejitolea na kutoa huduma mahali ambapo wakimbizi wanawasili wakiwa wameloa,
and chilled and often traumatized from their water
wakiwa na baridi, mara nyingi wakiwa wana kiwewe cha safari.
In the resettlement
Wakati kama mkimbizi nimepoanza mchakato wa kutazama makazi mapya, mashiriki ya maeneo mbalimbali, kujifunza lugha ya nchi yenyeji na wengine, na katika kuwafurahisha watoto wao tuliweza kuwagawia matoi na vifaa vingine kama vya muziki na michezo.
local mothers are helping them learn the language of their host country, while others are lifting the spirits parents by providing toys, class supplies, and music to play. Some donated yarn, knitting needles and crochet hooks and teaching bee skills to local refugees, old and young.
Wengine waliweza kutoa sindano za kufuma na kwa vijana na wazee.
Seasoned members of the church who have given years of service
Waumini wa kanisa wenye uzoefu mwingi ambao wamehudumu kwa miaka mingi katika uongozi wanaweza kushuhudia kwa ukweli kwamba kuhudumia watu hawa walio na mahitaji ya dharura kumepokea uzoefu mkuu wa hisia ya kutimiza zaidi katika huduma yao kufikia sasa, kuokoa yote yaliyo mema kwa kina ndani yao.
ministering to these so medically in has provided the richest, most fulfilling experience of their service so far. Reality of these situations must be saved. In winter, I met, amongst many others, a woman from Syria
Wakati wa baridi, kama ilivyokuwa miongoni mwa wengine wengi, mama mmoja mjamzito kutoka Syria
desperately seeking assurance that she would not deliver her baby cold floor of the vast hall
alitaka ahakikishiwe kama angeweza kujifungua katika baridi hiyo kwa usalama.
Back in Syria, she had been
Wakati kule Syria alikuwa ni profesa wa chuo kikuu.
And in Greece, I spoke with a family still wet, shivering in fright from their crossing in a small rubber boat from Turkey.
Kule Ugiriki nilizungumza na familia ambayo ilikuwa bado ikitetemeka kwa baridi kutokana na kuvuka kutoka Ugiriki kati ya boti ndogo kuingia hapa.
After looking into their eyes and hearing their stories, both of the terror they had fled and of their perilous journey to find refuge, I would never be the same.
Baada ya kutazama machozi yao na kusikiliza simanzi zao za hofu na waliotoroka na za sifa walizokuwa nao tayari, sitoweza kuwa tena.
Extending care and aid are a vast range of dedicated local workers, many of them volunteers.
Kutoa utunzaji wa msaada na baadhi ya kujitolea wafanyakazi hao walioweza kutoa msaada huo, wengi wao
I saw in action a member of the church who, for many months, worked through the night, providing for the most immediate needs of those arriving from Turkey into Greece.
walikuwa wanachama wa kanisa. Katika muda mwingi waliweza kutoa kwa haraka huduma kwa wale waliokuwa wakiingia, wakimbizi wote waliokuwa wakiingia.
Among countless other endeavors, she administered first aid to those in most critical medical need.
Miongoni mwa juhudi zake zingine zilihesabika na mama mmoja aliweza kuhakikisha kwamba wanawake na watoto wanapata huduma ya haraka,
She saw that the women and children traveling alone were cared for. She held those who had been bereaved along the way and did her best to allocate limited resources to deliver this need.
na pia aliweza kuomba waweze kuwa na matokeo bora.
She, as so many like her, has been a literal ministering angel whose deeds are not forgotten by those she cared for, nor by the Lord whose errand she was.
Yeye kama wengi wao, naye alikuwa malaika wa kweli kwa kuhudumu, ambaye matendo yake yameweza kuonekana. Aliwahudumia wale mabwana wake na wale wote ambao walikuwa wamejitolea kupunguza mateso yaliyo karibu mwao kama Alma, na hivyo hata katika hali yao na kufanikiwa hawakumfukuza yeyote aliyekuwa uchi au wale alio na njaa na wala alio na kiu au wale ambao waliokuwa wagonjwa au wale ambao hawakuwa wamelishwa.
All who have given of themselves to relieve the suffering around them are much like the people of Alma. And thus, in their prosperous circumstances, they did not send away anyone were naked, or that were hungry, or that were athirst, or that were sick, or that had not been nourished. They were liberal to all, both old and young, both bond and free, both male and female, whether out of the church or in the church, having no respect to those who stood in need.
Walikuwa wakarimu kwa wote, wote vijana na wazee, kwa wale wote waliokuwa na huru na wale wafungwa, wanawake kwa wanaume, walioshiriki kanisani na hata ambao hawakuwa washiriki, mradi tu walikuwa wakihitaji.
We must be careful that the news of refugees' plight is not become commonplace.
Ni lazima tuwe waangalifu katika habari na hatima za wakimbizi, na kwa namna fulani isije ikawa kawaida.
When the initial shock wears off, and yet the wars continue and the families keep coming.
Wakati mshtuko wa awali unapodidimia na bado vita vinaendelea na familia zinazidi kuja, mamilioni ya wakimbizi kote duniani ambao simulizi zao hazifikii kwenye vyombo vya habari wangali wanahitaji msaada wa dharura.
Millions of refugees worldwide whose stories no longer make the news are still in desperate need of help. If you are asking, what can I do?
Kama utauliza niwafanyeje, na tukumbuke kwamba kama kuelekeza katika familia zetu na majukumu mengine, lazima tusitarajie viongozi wetu wapange miradi, lakini kama watu binafsi au familia tunaweza kushiriki katika kuhudumia.
Let's remember we should not serve at the expense of families and other responsibilities, nor should we expect our leaders to organize projects for us. But as people, men, women, and families, we can join in this great humanitarian endeavor. In response to the invitation from the First Presidency to participate in Christ-like service to refugees worldwide, the General Presidencies of the Relief Society, Young Women, and Primary have organized a relief effort entitled I Was a Stranger.
Katika kujibu mwaliko kutoka urais wa kwanza shiriki katika huduma kama ya Kristo kwa wakimbizi kote duniani, urais mkuu wa muungano wa usaidizi wa kina mama, wasichana msingi wamepanga juhudi za usaidizi ziitwazo Nilikuwa Mgeni.
Sister Burton introduced this to the women of the church last weekend in the General Women's Session.
Dada Burton aliwasilisha haya kwa wanawake wa kanisa wikendi iliyopita katika kikao kikuu cha wanawake.
There are multiple helpful ideas, resources, and suggestions for service on I Was a Stranger.lds.
Kunayo mawazo mbalimbali yanayoweza kusaidia rasilimali, mapendekezo au kutoa huduma ya kwenye Nilikuwa Mgeni inayopatikana katika lds.org.
Begin on your knees in prayer. Then think in turn close to home in your own community.
Anza kupiga magoti ukiomba, kisha fikiria kuhusu kufanya jambo la karibu kwa nyumbani katika jamii zetu ambao utaweza kupata watu ambao wanahitaji usaidizi kukabiliana na mazingira mapya.
You will find people who need help in adapting to their new circumstances. The ultimate aim
Lengo muhimu ni kutoa huduma kwa wale wanaohitaji msaada na kuwawezesha kuwa wachapakazi na kuwa na maisha ya kujitegemea.
is their rehabilitation, industrious and self-reliant life. Possibilities for us to lend a helping need friend
Nafasi zetu za kutoa msaada ni nyingi mno.
You resettled refugees learn the host country language, update their work skills,
Unaweza kuwasaidia wakimbizi waliopewa makazi kujifunza lugha ya nchi yenyeji, Kuboresha ujenzi wa kazi au kufanya mazoezi ya mahojiano ya kazi. Unaweza kujitolea kwa wahisani wa familia au mama aliyemja ambao wazazi wao wapo, na kutegemeana na tamaduni gani hata katika kitu Lifeville. Baadhi ya kata vigingi tayari vina mashirika ya kuaminika ya kushirikiana nayo, na pia kulingana na hali yako unaweza kutoa msaada kwa ajili ya kuhudumu kazi hiyo. Kwa kuongezea, kila mmoja wetu anaweza kutoa ufahamu wetu na kuweza kuwahudumu kwa matukio mengi ambayo dunia ambayo hufanya familia hizo kutoroka nyumbani kwao. Ni lazima tufanye kusaidia kulingana na jinsi bila kujali mila. Uhusiano huo halisi utakuwa na utaweza kutusaidia kuhudumu kwa mafanikio. Bwana ametuagiza kwamba vigingi vya Sayuni vinafaa kuwa ngome na kimbilio la wakimbizi kutoka kwenye dhoruba. Tunatengeneza kimbilio. Acheni tuongoke kwenye sehemu zetu za salama na tuweze kushirikiana nao tukitegemea mema, huduma katika Mungu ambayo inatoka kwa kwetu sisi ambayo imetoka kwake kwetu sisi wanadamu, na upendo ambao unatazama zaidi tofauti zetu kitamaduni na kiitikadi, kwamba sisi sote ni watoto wa Baba yetu wa mbinguni. Maana Mungu hakutupa roho ya uoga, bali ya nguvu na ya upendo. Kuwa mkimbizi kunaweza kuwa wakati wa maamuzi katika maisha ya wale ambao ni wakimbizi, lakini kwa mkimbizi kuelekea hakuelezei sifa binafsi kama maelfu ya waliohesabika mbele yao katika kipindi hicho kifupi. Wengi, baadhi yao watakuja kwa ushindi wa tuzo ya Nobel wakifanya kazi ya umma kama madaktari, wanasayansi, wanamuziki, viongozi wa kidini, wakichangia katika nyanja mbalimbali bila kabla pale ambapo watakuwa wamepoteza kila kitu. Lakini muda huu ambao wako nao hauwaelezei ni watu aina gani. Amini nawaambieni, kadi mnavyowatendea mmojawapo wa hao ndugu zangu walio wadogo, mmenitendea mimi. Katika jina la Yesu Kristo, amen.